Nafasi hii ya kuzungumza na Watanzania, kuzungumza na Wanasimba juu ya mustakabali wa timu yao tangu kutoka na Dar es Salaam hadi kufikia hii leo. Na nianze tu kwa kusema kwamba kikosi cha Simba kimewasili salama salmin hapa Niger. Uwanja wa General Seyni Kountché unatumia nyasi za asili, japo sio nzuri sana, lakini walau unaweza kuchezeka. Na niseme tu kwamba hali ya kikosi iko vizuri, wachezaji wako sawasawa, morali ni kubwa kwelikweli, na kila mmoja yuko tayari, kila mmoja anauhitaji mchezo, kila mmoja anataka kuwapa furaha mashabiki wa Simba, lakini kubwa kabisa kutimiza malengo ya klabu ya kuhakikisha kwamba msimu huu timu inafanya vizuri kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho. Mechi itapigwa majira ya saa 11 jioni kwa saa za hapa Niger, ambapo kwa huko nyumbani itakuwa ni saa 1 usiku. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba kwamba tuko tayari, tuko vizuri, tuko tayari kuwapigania, tuko tayari kuendeleza rekodi nzuri ya klabu ya Simba na tuko tayari kuendelea kuiheshimisha Simba kwenye michuano ya kimataifa. Jukumu lao mashabiki wetu ni kuiombea dua timu yetu, ni kufanya maombi kwa ajili ya timu yetu, na hatimaye basi ikimpendeza Mwenyezi Mungu tuweze kufanya vizuri. Tuna kiu kubwa kufanya vizuri, tuna ari kubwa kufanya vizuri. Lakini niwaeleze tu mashabiki wa Simba na Watanzania kwa jumla, hali ya hewa ya hapa Niger haina tofauti sana na hali ya hewa ya Dar es Salaam. Hivyo niwaambie tu kwamba hakutokuwa na shida yoyote ya mabadiliko ya hali ya hewa kwa wachezaji wetu, kila kitu kiko sawa sawa. Na niseme tu kwamba kilichosalia hivi sasa ni maombi yao tu wana Simba ili tuweze kufanya vizuri.